Nikufahamishe kwamba hapa ndo nyumbani pa kuweza kufahamu taarifa mbalimbali za kimichezo na huwezi kuzinasa sehemu nyingine yoyote ile. Ninayo taarifa kuhusiana na kukataliwa kwa moja ya wachezaji, lakini ni imegeuka kuwa dhahabu kubwa sana au imegeuka kuwa kitu kikubwa sana ndani ya timu ya Yanga. Sasa nitakufahamisha hapa kwamba jinsi mambo yalivyo. Ndo ni kama ule msemo kwamba ukisema cha nini wenzako wanawaza kwamba watakipata lini. Inawezekana msemo huu ukawa unaendana na kile ambacho kinaendelea kwa hivi sasa. Jiunge kwa kusubscribe hapa Voice Kitaa TV kama bado hujafanya hivyo. Lakini niseme asante kwa kila mmoja ambaye tayari alishakwisha kuweza kujiunga kwa kusubscribe na amekuwa akitufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali kila siku na kila wakati. Ruksa bwana, kuna rafiki yako kama anakuuliza hivi wapi pa kupata taarifa hizi, basi mkaribishe na umwambie kwamba ni Voice Kitaa TV na hawezi kuzipata sehemu nyingine yoyote. Na pia ni kwambie kwamba unaweza kutufuata kwenye Twitter au kwenye Instagram, huko kwenye mitandao ya kijamii pia tunapatikana Voice Kitaa TV, au hiyo ni ngumu basi nifuate mimi hapa Realboy Eva, REALBOY, inasomeka Realboy Eva, itakuwa ni mpango mzima na tunaweza kufahamiana hapo kwa undani, pia kupeana deals na michongo na mambo mengine yakaenda vile ambavyo inatakiwa. Sasa ninayo taarifa kuhusiana na mambo ya kukataliana au mambo ya kusema kwamba huyu wa nini bwana, huyu hatufai. Lakini wakati ukisema huyu hatufai, basi kuna wengine wanasema kwamba huyu atatufaa na kuna kitu atatupa na kuna sehemu ambapo anaweza kuweza kutufikisha. Ndivyo ambavyo maisha ya ilivyo. Beki Lamine Moro ni miongoni mwa wachezaji ambao wamewahi kuweza kukataliwa na klabu ya soka ya Simba. Alifanya majaribio lakini baadaye waliamua kuweza kutemana naye kusema kwamba hawakuwa na mipango na Lamine Moro. Lakini Yanga wakaona kwamba sio mbaya, wakamchukua Lamine Moro, na habari zinaeleza kuwa Aussems ambaye alipewa jukumu la kuweza kupitisha jina la beki huyo kitasa raia kutokea nchini Ghana, alipiga chini jembe hilo kwa kile ambacho kieleza kuwa uwezo wake ni mdogo kwa wakati huo au kipindi hicho akiwa ndani ya kikosi hicho cha Yanga. Sasa kwa jinsi ilivyo na kiwango ambacho amekionyesha kwa hivi sasa, ni wazi kwamba rekodi za nyota huyo zimemfanya kuwa bora zaidi katika ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, lakini pia ni kinara wa utupiaji wa mabao kwa mabeki wote wa ligi kuu, na pia amefunga mabao 4 mpaka hivi sasa akiwa na pasi moja ya bao, na ni chaguo namba 1 la kocha Cedric Kaze kwa hivi sasa ndani ya kikosi cha Yanga. Na ukitazama amempoteza hata amepoteza mabeki wengi tu wakiwa mabeki wa klabu ya soka ya Simba, mtu kama Joash Onyango ambaye mpaka hivi sasa ana bao moja, lakini Yanga wamecheza jumla ya michezo 18. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani ambavyo amepambana, na katika michezo hiyo 18 Lamine Moro akiwa kwenye safu ya ulinzi, safu yao na goli lao limefungwa mabao 7 peke yake. Kwa hiyo inadhihirisha kwamba Yanga wana safu bora ya ulinzi, maana yake ni kwamba pale nyuma pako vizuri sana, ukuta umeweza kuweza kutengenezwa vizuri sana. Na katika michezo 18 Lamine Moro amecheza jumla michezo 15 na amekosekana katika michezo mitatu tu, ambapo alikosa mchezo wa JKT Tanzania, na ilikuwa ni sababu ya msingi sana kwa sababu alikuwa na kadi za njano, kwa hiyo zilikuwa ni kadi tatu, hivyo kikanuni hakuruhusiwa kuweza kucheza mchezo huo. Lakini jumla kwa dakika zote ambazo amecheza Lamine Moro ndani ya ligi kuu ni dakika 1305 kwa msimu wa 2021, na ameisababisha timu yake kuendelea kuweza kubaki nafasi ya kwanza ikiwa imekusanya alama 44 kwenye michezo yote ambayo Yanga wameshakwisha kuweza kuicheza. Lakini ukitazama kwa mabeki wengine, mfano beki kama Joash Ochieng Onyango wa Simba, timu yake imeruhusu mabao 5 na amecheza yeye jumla ya michezo 14 kati ya michezo 15 kwenye michezo ambayo Simba wameshakwisha kuicheza, ambapo zimechezwa na mabingwa hao watetezi wa ligi kuu ya Vodacom ya Tanzania bara. Kwenye michezo 13, dakika 90 zote amecheza Joash Onyango akiwa ametumia jumla ya dakika 1700 na 1170 na akiwa ametumia dakika 68 kwenye mchezo mmoja. Hivyo jumla ndani ya ligi kuu bara amecheza michezo 14, lakini ametumia dakika 1238. Kwa hiyo unaweza kuona wakati Lamine Moro akikataliwa na Simba, Yanga akasema kwamba hapana, huyu ni mtu ambaye anaweza kuweza kutufaa. Maanake ni kwamba unaambiwa kwenye masuala ya uongozi, kiongozi lazima uwe visionary, yani lazima uwe unaona mbele, yani kitu gani ambacho kitakuja mbele. Kwa hiyo nafikiri uongozi wa Yanga uliona visionary, waliona mbele kwamba tumchukue Lamine Moro huko baadaye, inawezekana sasa hivi asitusaidie, lakini baadaye akawa ni miongoni mwa wachezaji wenye msingi mzuri, lakini wachezaji wenye umuhimu mkubwa, na imegeuka kuwa hivyo kwamba Lamine Moro sasa hivi ni miongoni mwa wachezaji muhimu sana katika kikosi cha Yanga na ndiye nahodha. Kwa hiyo kupewa hata kitambaa cha unahodha imeonyesha kwamba yeye ni muhimu kwa kiasi gani au jinsi gani ambavyo yeye ni muhimu. Kwa hiyo Lamine Moro, ukisema kwamba cha nini wenzako au mwenzako anawaza kwamba ni lini atakipata hicho ambacho unakiona kwamba wewe kwa sasa hakifai tena. Kwa hiyo big up sana kwa Lamine Moro. Vipi wewe unaonaje kiwango cha Lamine Moro tangu alivyoweza kuweza kujiunga na Yanga, na je, kinaimarika kwa maana ya siku kadri zinavyozidi kwenda au anazidi kuweza kupungua kiwango chake? Ukimtazama Lamine yule wa Simba na ukimtazama Lamine huyu wa sasa hivi wa timu ya Wananchi, unaona kina Lamine wanaofanana au kuna Lamine mwingine tofauti kabisa sasa hivi kwa jinsi ambavyo mambo yana kwenda? Big up sana kwa Mnyira Boy anasema haya, big up sana kwako Mnyira, lakini pia big up sana kwa Emmanuel Elias, haya, lakini pia big up sana kwa Edward Mwambope anasema tunawaamini sana, mtuletee heshima Jangwani, tuko pamoja sana, kutokea pande za Songwe, Mkwajuni, Saza. Okay, big up sana kwako Edward Mwambope kutokea pande za mkoa wa Songwe kule. Lakini pia big up sana kwa Zaruna Mwana Jimba, balozi na mwanafamilia wa Voice Kitaa TV, bila kumsahau Patrick Dominic aka Papli Gwanda. Nikukumbushe jiunge tu kwa kusubscribe, alafu tutaendelea kuweza kupeana taarifa mbalimbali na madini mengi tu ya kimichezo hapa Voice Kitaa TV.
Kwani shida nini?
Wape salamu.